Karibu katika darasa huru kupitia mtandao wetu wa YouTube, na leo tunaendelea kujifunza juu ya sayansi ya kilimo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali na wakipata changamoto nyingi, kwa nini mbegu hazioti? Na mara nyingi wamepanda mbegu na zikashindwa kufanya vizuri, yani kwa maana ya kuota kwenye kitalu. Leo tunaenda kuangalia ni kwa nini mbegu hazioti kwenye kitalu na ni sababu gani zinachangia mbegu zisiweze kuota au mbegu ziweze kuota vizuri katika kitalu. Karibu sana, tuendelee kujifunza. Katika swala la uotaji wa mbegu, kuna mbegu ambazo zinafanyiwa direct planting, lakini pia kuna mbegu ambazo zinafanyiwa indirect planting. Direct planting ni zile ambazo zinapandwa shambani moja kwa moja, lakini indirect ni zile ambazo zinakuzwa kwanza kwenye kitalu na kisha huhamishwa shambani zikiwa na umri fulani wa kuweza kuhamishwa. Sasa leo nina baadhi ya mbegu hapa. Nina Swiss chard, wengi tunaijua, hii ni spinach. Lakini kuna sukuma wiki kale, wengi wanaifahamu. Kuna eggplant, biringanya. Lakini pia kuna Chinese cabbage, Chinese wengi tunaifahamu. Kuna figiri, wengi tunaifahamu vizuri. Kuna African eggplant, nyanya chungu, wengi tunaifahamu. Lakini pia kuna pilipili hoho, hii wengi tunaifahamu na mara nyingi tunazipanda. Sasa mbegu hizi tunaenda kuangalia kwa nini baadhi ya mbegu hazioti. Kuna mbegu ambazo uotaji wake ni mgumu sana katika kitalu. Mfano, kuna mbegu za papai zinasumbua sana kuota, lakini pia kuna mbegu za pilipili. Mbegu ya pilipili inasumbua sana kuota. Ni kwa nini hizi mbegu zinasumbua kuota? Mbegu nyingi ambazo zinasumbua kuota ni mbegu ambazo zina seed coat ngumu, gamba la nje linakuwa gumu sana, na ndiyo maana hizo mbegu hazioti. Sasa tunaenda kuangalia ni sababu gani zinafanya mbegu ziweze kuota. Sababu ya kwanza ambayo inafanya mbegu iweze kuota au mazingira yanayofanya mbegu iweze kuota kwa urahisi, mbegu inahitaji mazingira ya giza. Tunatambua ya kuwa mmea unafanya germination usiku, mbegu inaota usiku au mmea unakuwa usiku. Mchana mmea unatengeneza chakula. Kwa hiyo mazingira yenye giza yanarahisisha au yanafacilitate uotaji wa mbegu. Lakini jambo la pili, mbegu inahitaji hewa. Mmea unahitaji oxygen vile vile ili uweze kuota. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi zaidi, mmea unahitaji maji au moisture. Tunatambua ya kuwa moisture ina umuhimu mkubwa sana katika germination au uotaji wa mbegu. Moisture inasaidia kulainisha ile seed coat, na ile seed coat inavyolainika, ile embryo inaanza kuchomoza pale na germination inafanyika. Lile gamba likiwa gumu, si rahisi embryo ikaweza kuchomoza au mbegu ikaweza kuota. Kwa hiyo tunapoweka maji lazima tuangalie kwamba tunaweka maji kwa muda gani. Zile mbegu ambazo ni ngumu tunashauri tuweze kufanya soaking, tuweze kuziloweka ili ziweze kulainisha ile coat na kisha ndio tuzipande katika udongo. Kwa kufanya hivyo unakuwa umerahisisha. Sasa hapa tuna tray ambayo haina mbegu. Lakini jambo la mwisho ambalo tulizungumzia ile mbegu iweze kuota, mbegu inahitaji planting medium. Planting media inaweza ikawa udongo, lakini pia inaweza isiwe udongo, unaweza kutumia media yoyote ile. Lakini leo sisi tunatumia planting media ambayo ni peat moss. Hii ni tray ambayo ina peat moss tayari, tumeshaweka udongo wetu, na tuassume sasa tumeshapanda mbegu zetu hapa. Tumeshapanda mbegu katika tray. Sasa ni mazingira gani uweke tray yako ya mbegu ili mbegu ziweze kuota kwa uzuri? Hii mbegu ili iweze kuota, tumesema inahitaji mazingira ya giza. Kuna kitu kinaitwa germination room au germination chamber. Lazima uhakikishe tray zako unaziweka katika chumba ambacho mwanga hauingii kwa urahisi. Ile inasaidia au inarahisisha mbegu iweze kuchomoka kwa haraka. Tunatambua ya kuwa mbegu haihitaji mwanga kipindi cha uotaji, lakini inahitaji mwanga mara baada ya kuota. Kwa hiyo ukifanya hivyo itarahisisha mbegu yako iweze kuota. Funika mbegu yako vizuri kwa kutumia polythene paper nyeusi, kwa sababu nyeusi inatengeneza giza fulani ambalo linasababisha mbegu iweze kuota.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa umewin au umefanikisha uotaji wa mbegu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo yale maswali ambayo umekuwa ukijiuliza na pengine ukasema mbegu ni si bora au mbegu fulani wanachakachua, inategemeana pia na mazingira. Lakini kwa nini tunatumia tray katika uotaji wa mbegu? Tunatambua mbegu tunatumia gharama kubwa sana. Unapopanda mbegu yako chini katika udongo, kwenye udongo kunakuwa na factors nyingi sana. Kwanza kunakuwa na contamination ya wadudu, contamination ya maradhi mbalimbali yaliyopo huku chini. Lakini pia tunatambua ya kuwa temperature ina vary sana chini ya udongo. Temperature ya juu unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini temperature ya chini isiwe conducive kwa ajili ya mbegu kuota. Kwa hiyo unapoweka mbegu kwenye tray au udongo wako kwenye tray, ina maana temperature ambayo itakuwepo kwenye udongo ule ni tofauti kabisa na temperature ya chini, kwa sababu temperature ya chini inapokea jua au ile mianzi ya jua. Kwa hiyo inafanya ile miale ya jua inafanya udongo uweze kuwa na joto kubwa, au kama kipindi cha baridi inafanya soil temperature iweze kuwa ya baridi sana. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeinsure au umefanikisha uotaji wa mbegu kwa urahisi katika tray. Nadhani kupitia somo hili au darasa hili umejifunza kitu. Karibu sana Kilimo Smart, tupo kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo, lakini pia tupo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Tunafanya drip installation, lakini pia tunafanya agriculture consultation pamoja na supervision. Karibu sana popote pale tunafika kwa ajili yako. Nikutakie wakati mwema.